Kama unakumbuka vizuri, jana Agasti 6, wimbo wa Parapanda ambao ni wa Rostam, yani Roma pamoja na Stamina, uliweza kufungiwa na BASATA baada ya Roma pamoja na Stamina kuweza kuitwa katika baraza la sanaa hapa nchini BASATA, na baadaye Roma kuingia katika mtandao wake wa Twitter na kuandika maneno makali akiwa anawatupia lawama BASATA kuhusiana na kuweza kufungia wimbo huu hapo. Sasa baada ya wimbo huo kuweza kufungiwa na maneno hayo kuendelea kutrendi, mkongwe wa sanaa hapa nchini, namzungumzia Afande Sele, ameweza kuja na maneno makali ambayo yanailenga BASATA, lakini pia na kuwalenga baadhi ya wasanii ambao wamefungiwa hivi karibuni, hasa Rostam, yani Roma na Stamina. Amesema kuwa kuna watu BASATA watakuwa wanakula rushwa kwa wasanii ili wawape kiki kwa kigezo cha userious wa rais na serikali yake. Huu wimbo ni wa kitoto sana, kuanzia beat, rhymes, hata kiitikio, na kwa hakika umeisha kufa wenyewe kifo cha kawaida, kwani Chadema hawauelewi na CCM hawautaki, huku jamii nyingine ikishindwa kuona ubora wake. Lakini hao BASATA wanajidai kuwaita hawa madogo, sio kwamba wameona athari yoyote kwa jamii au serikali kupitia huo wimbo, bali janja yao ni kuupa kiki watu waufuatilie, ili labda kwa nia ovu ya kutaka rais, chama na serikali yake waonekane ni waonevu kwa raia mbele ya jamii ya ndani na ya kimataifa. Ni sawa na ile ya Nay wa Mitego alitoa wimbo ukapuuzwa na jamii, lakini BASATA walipoona hivyo wakatangaza kufungia na polisi wakamkamata yule msanii. Baada ya hapo ule wimbo ukapata kiki zaidi, lakini rais alipojua na kusema msanii aachiwe na wimbo wake uruhusiwe, automatically ule wimbo ukapotea wenyewe. Kiufupi, jamii iliupuuza. Hawa BASATA hawa ni wa kuangalia kwa jicho la tatu, kwani jinsi mziki wa leo ulivyo mgumu na uduni wa ubunifu kwa wasanii, ili msanii wimbo wake utoke au ujulikane, wakati mwingine baadhi ya wasanii wengi huonga hata waandishi na watangazaji hasa wa udaku ili wampakazie kashfa yoyote itakayoleta attention kwa jamii, ikibidi hata msanii wa kiume kutangaza kubakwa ili iwe skendo mjini, kisha akitoa wimbo wake utapata kiki. Hivyo si ajabu wasanii wa leo kwenda BASATA kuonga ili wimbo wao ufungiwe nao wakemewe, ili tu jamii ianze kuwafuatilia na kushine, hata kama wimbo au filamu ni ya kijingajinga. Hayo ndiyo maneno ya Afande Sele aliweza kuyafunguka kuhusiana na ngoma hii hapo ya Parapanda kuweza kufungiwa na kuonekana kwamba bado tu wimbo huu hapa umekaa namba moja trend, yani ni kama vile wameweza kuupushi huo wimbo, unazidi kuendelea kufuatiliwa, bado upo kwenye blog mbalimbali, watu wanazidi kudownload na kusikiliza. Kwa hiyo wewe unazungumzia lipi kuhusiana na maneno haya hapa ya Afande Sele ambaye yanaulenga wimbo wa Parapanda ama skendo hii hapa ya BASATA kuweza kufungia wimbo? Una maoni gani kuhusiana na hila hapa? Toa komenti yako, kisha usisahau kusubscribe Dibash TV ili upate notification kila unapoweza kuingia info yoyote mpya kutoka hapa hapa ndani ya Tanzania, lakini hata nje pia. Endelea kubaki na Dibash TV.